Naikumbuka vizuri kabisa ile siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1994 katika shule ya msingi Sasilo iliyoko wilayani Manyoni mkoani Singida hapa Tanzania. Nakumbuka niliondoka nyumbani mapema sana kama kawaida yangu nikiwa na jembe langu mkononi, maana ilikuwa ni siku ya usafi na wanafunzi wote tulitakiwa kwenda na majembe kwa ajili ya kufanya usafi. Niliwahi vizuri na kengele ya kutuita mstarini ilinikuta tayari nimeshafika eneo la shule. Na hivyo nikiwa na wenzangu tulianza kusogea kidogo kidogo kwenda mstarini, na tulipokaribia eneo la mstari kwa haraka kidogo tukaanza kuongeza spidi, kwa maana mwalimu wa zamu alikuwa mkali na hivyo hatukutaka kuchelewa tuishie kuchapwa. Kama kawaida, darasa la 4 tulisimama upande wa mashariki wa uwanja katika sehemu ambayo huwa tunasimama kila siku. Nilisimama jirani na rafiki yangu Rose, huku tukiendelea kusogoa kwa sauti ya chini chini ili tusisikiwe na mwalimu. Nikiwa pale kwenye mstari, ghafla nilianza kuhisi kizunguzungu na kujiona kama ni mtu ninayezunguka kwa kasi. Nilijaribu sana kujizuia nisianguke na nikaanza kupiga kelele kuomba msaada, lakini cha ajabu sauti haikuwa inatoka. Nilimwona mwalimu wa zamu akipita mstari wa mbele na nikajaribu kumshika, lakini hakuwa anashikika. Nikainua jembe ili nimguse na mpini yule aliye mbele yangu ili angalau ashtuke na kunisaidia, lakini wala hakustuka. Kila mtu aliendelea na mambo yake. Ghafla nikaona giza nene na kwa sekunde kadhaa sikuelewa kinachoendelea. Baada ya dakika chache nikashangaa kuona kama kuna mtu amenisimamisha kwenye shina la mti. Nilijikuta tu yani nimesimama kwenye shina la mti, mti mkubwa kama mti wa mbuyu hivi, huku nilikuwa nimeshika mkoba wangu wa shule pamoja na jembe langu. Niliangaza huku na huku na kujiona nipo kwenye mazingira ya ajabu ambayo sikuwahi kufika. Yaani ni mazingira fulani ambayo yalikuwa yanajenga hofu. Yaani walikuwa wanasikika tu kama ndege, mabundi wanalia, lakini sikuweza kuona kitu kingine chochote. Nikiwa katika hali hiyo ya kutafakari nini kinaendelea, ghafla nikaona kundi la watu wakicheza kwa shangwe na nderemo, kana kwamba wapo kwenye sherehe fulani, na walikuwa wapo uchi mwili mzima, kasoro mbele tu kwenye sehemu ya siri, kwenye sehemu za siri pale ndio walikuwa wameweka kama tumajani fulani hivi kusitiri kidogo sehemu ya mbele. Nilipoangalia kwa makini, baadhi ya hawa watu niliwatambua. Walikuwa ni wanakijiji wenzetu, wanakijiji wenzangu kabisa wa kijijini pale Sasilo. Nilimwona Mama Chine ambaye alikuwa anapenda sana kunituma nimsaidie kuchota maji. Nikamwona Mzee Richadi ambaye alikuwa na mguu mbovu, ila pale nilishangaa kumwona akiwa anatembea kawaida tu bila kuchechemea kama nilivyozoea. Kifupi, niliwaona watu wengi niliokuwa ninawafahamu, hata vibibi ambavyo vinakuwaga havijiwezi, lakini pale niliviona vina nguvu nyingi. Hakuna aliyeniambia, bali akili ikanituma kuwa wale ni wachawi. Niliingiwa na hofu kubwa. Nilianza kulia. Nililia sana nikiwa nimesimama pale kwenye shina la mti. Lakini cha ajabu nilikuwa nalia kwa sauti, lakini sauti haitoki. Yaani najaribu kutoa sauti yangu ili niweze kusaidiwa au kusikiwa, lakini sauti haitoki. Nilijaribu kujigeuza, lakini haikuwezekana. Nikataka kukimbia, lakini sikuwa na nguvu yoyote kwenye viungo vyangu. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kuwatazama wale watu waliokuwa mbele yangu. Walicheza huku wakionyesha machejo mbalimbali. Mzee Richard alicheza, mara nikaona vidole vyake vinawaka moto, lakini haviteketei, na wenzake wanamshangilia. Nilishikwa na hofu na mshangao mkubwa. Baadaye nikamwona Mama Chinu akitoa ulimi nje, na mara mzee mwingine ambaye sikumtambua alirusha mkuki mkubwa na Mama Chinu akaudaka mkuki kwa meno. Hayo yote niliyashuhudia huku nikiwa na mshangao mkubwa, lakini sikuweza kufanya lolote. Nilikuwa natetemeka mwili mzima. Nilikuwa na hofu nyingi. Nilijaribu kumuita mama, sauti haitoki. Kila anachofanya sauti haitoki. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kuendelea kukaa kwenye ule mti ambapo nilikuwa kama nimefungwa, yani nimesimamishwa, nasikia kuchoka lakini sina cha kufanya.
Haukupita muda mrefu sana, ghafla nikaona chombo kama libuibui likubwa hivi, yani kama buibui si buibui, kikiwa kinateremka. Lakini nilipotazama vizuri, kulikuwa kuna watu wamepanda kwenye kile chombo ambacho kilikuwa kina muundo kama wa buibui fulani hivi. Watu walianza kushuka na wakajiunga na wale wengine ambao niliwakuta pale wakiwa wanacheza. Wale walioshuka kwenye buibui nao walipojiunga pale waliendelea kucheza kwa muda mrefu, huku mimi viungo vikiwa vimeshachoka kabisa kwa kusimama, ila nikiwa sina uwezo wa kufanya chochote zaidi ya kutazama yanayoendelea. Basi waliendelea kucheza pale, endelea kucheza pale kwa muda, kila mtu akionyesha machejo yake. Lakini baadaye ghafla nikaona joka kubwa ambalo sijawahi kuona mfano wake. Lile joka likainua kichwa na kunitazama likiwa na macho yanayowaka kama taa nyekundu. Nilitetemeka sana na kuanza kulia tena, ila kama nilivyosema sauti haikuwa inatoka. Mzee mmoja nisiyemfahamu alilipanda lile joka na likawa linasogea taratibu kuja pale kwenye mti ambapo mimi ni kama nimefungwa. Yaani sikuwa naona kamba, lakini nilikuwa sina uwezo wa kutoka pale kwenye mti. Nilianza kusali sala ambazo nimefundishwa kanisani, sala ya Baba Yetu, sala sijui sala gani, zote nilisali, za kitabuni nilisali. Lakini joka liliendelea kunisogelea taratibu huku limeinua kichwa. Nilijaribu kulia lakini sauti haitoki. Kuna sauti ndogo ikaniambia, sema Yesu. Basi nikawa nasema Yesu nisaidie, ingawa sauti haitoki, lakini moyoni mwangu na kwenye nafsi yangu nalia, natamka Yesu nisaidie, Yesu, Yesu, Yesu. Mwisho lile joka lilinikaribia na kutaka kama kunimeza hivi, yani likanisogelea, likatoa ulimi, likamwaga mate mengi, yani nikakuta nimemwagikiwa na mate mengi kama milenda hivi, yani mate yanateleza. Nikasikia ile mate yanavyotiririka mwilini. Nikajaribu kujifunika huko kichwani kwangu ni ili nisisikie, yani nisione joka linavyonimeza, maana nilijua kinachofuata ni kunimeza. Joka lilikuwa limenisogelea uso kwa uso, yani nalisikia kabisa hapa kwenye uso wangu. Lakini ghafla lile joka nikaona, baada ya kuendelea kutaja jina la Yesu, nikaona limegeuza likanipiga hivi kwenye, yani kama kikumbo hivi, likageuza na kurudi lilipotoka kwa kasi, likanikwangua na kuchana sketi yangu huku likitokomea tena huko ambako lilikuwa limetokea. Kwa kweli nilitetemeka. Nilitetemeka, nikafumbua macho hivi, sikuamini nilipoangalia nikaona lile joka halipo. Nilikuwa na hema na kutetemeka kwa nguvu. Nilishusha pumzi nilipoona lile joka halipo. Ghafla zikatokea kelele nyingi pale kama zogo, wakianza kubishana na kumwambia mmojawapo wa wale wazee, tunamtaka mwanao, huyu sio mwanao, haiwezekani, kwa nini umlete huyu? Sisi tunamtaka mwanao wa kuzaa, huyu hatumtaki, ndio maana kakataliwa. Unaona joka limemkataa, kamlete mwanao, usitutanie hapa. Mbona sisi tumetoa watoto wetu, iweje wewe umlete huyu? Kamlete mwanao, tunamtaka mwanao, tena tunamtaka mwanao yule unayempenda, usitutanie. Zogo likawa kubwa, zogo likawa kubwa, wakaendelea kubishana. Basi nikabaki na duaa, kumbe nilitakiwa kutolewa kafara. Ghafla nikasikia kizunguzungu kama kile ambacho kilinipata pale nikiwa mstarini. Nikaona giza nene tena likawa limenishika. Nikajiona nimetua tena, nikajikuta yani ghafla kama kitu kimenipaisha hivi, yani nikajikuta nimetua kwa kishindo puu. Kufumbua macho nikajikuta nipo mstarini pale pale nilipoondokea, pale pale ambapo nilikuwa asubuhi. Nikafumbua macho nikiwa nimechoka, mwili umechoka, na nilivyoangalia sketi yangu pale pale joka liliponipitia imechanika. Sikuona mtu yoyote mstarini. Nilisimama pale nikiwa nimechoka na nikiwa kama sijitambui, yani akili ilikuwa kama haipo sawa. Nilipotazama jua nikaona kama ni jua la saa 11 hivi, kama jua linazama jioni. Kwa hiyo ina maana kumbe pale niliposimama nilikuwa nimesimamishwa kwa masaa zaidi ya 10. Nikiwa pale nikiwa sina nguvu, nimeegemea jembe langu, akili kama haipo sawa. Mara akatokea mwalimu mmoja, alikuwa anaitwa Mwalimu Kiula, yupo hadi leo kwenye hiyo shule.
Akanifuata mstarini na kunifokea, wewe ulikuwa wapi? Nyumbani kwenu umekuja hapa wanakutafuta, watu wote wanakutafuta, wewe ulikuwa wapi? Kila anavyonisemesha siwezi hata kumjibu. Ndipo akagundua kwamba sina uwezo wa kuongea wala wa kusogea. Alinibeba na kunikalisha kwenye basikeli yake na kunikokota hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani, wazazi wangu walishangaa sana. Sikuweza kuongea kwa siku 3 na hata kula nilikuwa nanyweshwa uji tu. Baada ya siku 3 ndipo nilipoanza kuweza kuongea. Niliwasimulia wazazi wangu juu ya tukio lile, kila kitu nilichokiona, jinsi nilivyochukuliwa na jinsi ambavyo mambo yalitokea kule. Mama alilia sana. Akasema, mwanangu, walitaka kukutoa kafara, lakini usimwambie mtu yoyote, maana ukimwambia mtu tu mambo haya yakienea watakuja sasa tena kiukweli, watakutoa mara ya pili. Tumshukuru sana Mungu amekuokoa, tumshukuru sana Mungu amekusaidia. Kwa hiyo nikanyamaza kimya, sikuwasimulia watu. Ndio leo nimeona nisimulie simulizi hii. Ni simulizi ya kweli kabisa ambayo ilinitokea kabisa nikiwa kijijini kule Manyoni, Singida. Uchawi upo ndugu zangu, ila wakati ule sikuwa namjua Mungu. Kwa hiyo sikuwa na nguvu ya Mungu, na ndio maana hata waliweza kunichukua. Lakini sasa nimeshaokoka na namshukuru Mungu hata aliweza kunipa ufahamu wa kuita jina la Yesu katika mazingira yale, na ndilo lililonisaidia hata joka lile likashindwa kunimeza. Kwa hiyo Mungu awabariki, endelea kufuatilia simulizi katika channel hii.